Simamia TV na Simamia.com mjadala. Jina langu mimi ni Uncle G ambaye nitakuongozea kipindi cha leo, lakini siko peke yangu ndani ya studio za Simamia TV, bali nipo na Mwafrika pamoja na Auntie Julie. Na leo ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022, na kama ilivyo kawaida kwamba kila inapofika tarehe hii basi tunaita ni siku ya kuadhimisha Valentine Day. Sasa katika siku ya leo tutaenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na siku hii, pengine ilianzishwaje, historia kwa ufupi, nikianza na Mwafrika.
Siku hii ya Valentine ni siku ambayo kwanza ni siku ya ambayo inaadhimishwa kila mwaka kila tarehe 14 mwezi wa pili huwa inaadhimishwa, lakini kwa historia tu fupi hii ilianzia karne ya tatu kipindi hicho huko Roma ambapo kulikuwa na padri mmoja ambaye alifahamika kama Valentine ama Valentine ambaye yeye alikuwa akisisitiza ama alikuwa akipingana na kiongozi wa unaweza kusema mfalme wa kipindi hicho wa Warumi, ambaye yeye mfalme huyo alikuwa anakataza wavulana ama wanawake, yani kwa jinsia zote kuto kuoa na kuto kuolewa, akiamini kwamba hao ni wanajeshi wake, wakioa ama kuolewa hawatoenda vitani ama hawatoenda mbali, kwa sababu wataangalia familia zao. Kwa hiyo Padre Valentine au Valentine alikuwa yeye akiangalia dini inasemaje. Kwa hiyo alikuwa anafuata dini na alikuwa akiwaozesha ama kuwafungisha ndoa kisirisiri, jambo ambalo lilipelekea mpaka kiongozi huyo wa Warumi akamkamata na mwishowe wakawa wamemuua.
Warumi.
Kwa hiyo ikawa ni kumbukumbu inakumbukwa mpaka leo hii.
Pengine sasa turudi kwako Auntie Julie, pengine tuelezee ilikuwaje mpaka wakaiazimisha hii siku ambapo tunaona sasa ilitoka Roma na sasa ni mataifa yote kwa sasa tunaona karibia yote naweza nikasema yanaadhimisha siku hii.
Uadhimisho wa siku hii ya tarehe 14 kila Februari ilikuja kwa sababu wakati Padri Valentine anafariki, alifariki wakati yuko kwenye harakati za kutetea wanandoa au swala zima la ndoa, wakati alikuwa akipinga swala zima la vimada ama kuwa na ndoa ndogo za nje ya ndoa. Sasa kutokana na hicho kitendo ambacho wengine katika utawala wa Kirumi walikipinga, lakini jamii iliyo kubwa katika serikali ile naona walipenda kile kitu kilichotokea kwamba yule Padri Valentine alifariki akifanya kitu cha kishujaa na kukieneza dunia nzima, na ikawa ni siku ambayo inaadhimika duniani, lakini pia ni ya kukumbukwa kwamba Padri Valentine ambaye alikuwa katika dini ya Kikristo, ukirejea katika dini ya Kikristo ambapo wao wanaamini katika kufunga ndoa na hawaamini katika kuwa na nyumba ndogo ama kuwa na vimada. Kwa hiyo ilijikuta sikukuu hiyo ikiadhimishwa na walio wengi na wakapenda kile kilichotokea kwamba tunatakiwa kumwadhimisha Padri Valentine, lakini pia kuadhimisha ule upendo ambao aliuunganisha baina ya wanandoa, na hasa ikaanza kukumbukwa kama siku ya wapendanao.
Kwako Mwafrika pia tunaona sasa dunia sasa inaadhimisha na leo ndio siku yenyewe ambayo watu wanaonyeshana upendo, wanasema kuna watu wanadumisha wanafanya upendo wao udumu zaidi. Kuna watu leo pia wanaachana bwana. Kuna watu ambao pia leo wanaanza mahusiano na mambo mengine kama haya yanayohusiana na hayo. Tukiangalia kwenye uadhimishaji sasa wa hii siku, kwa watu wanavyoiadhimisha ni sawa na ambavyo inatakiwa au watu wanaenda kinyume?
Siku hii ilikuwa ni mahususi kwa wapendanao, ikimaanisha kama historia inavyosema Padre Valentine mwenyewe alikuwa akiwafunganisha ndoa, yani mwanamke na mwanamume, jinsia ya kike na jinsia ya kiume, kwamba kuwafungisha ndoa ili wasikae tu kiholela holela kama alivyokuwa Mfalme Claudius wa pili alivyokuwa akifanya katika uongozi wake. Kwa hiyo unaweza kusema kuna ambao wanaazimisha tofauti na jinsi ambavyo lengo lilivyokuwa. Lengo lilikuwa ni upendo wa baina ya mwanamume na mwanamke, yani kuwafungisha ndoa, kuacha kuishi katika mazingira ya kawaida. Lakini vile vile nakumbuka wakati yuko gerezani alipokamatwa na padre nani huyu Padre Valentine alipokamatwa na Mfalme Claudius, aliyeko gerezani. Alipokuwa gerezani kuna mwanadada alikuja kumtazama.
Umeona?
Alipokuja kumuona akawa amempa ujumbe, barua kwamba akampa ujumbe maneno, alafu mwisho wa siku akamalizia kutoka Kwa Valentine wako. Kwa hiyo pia ukiangalia sio kwamba ni kwa wapenzi tu sana, lakini ipo kwenye upendo pia. Lakini sasa watu wengi imekuwa ni kwenye moja kwa moja wamebezi kwenye mapenzi, yani mpenzi yule kabisa, lakini ipo kwenye ukizungumzia upendo sio lazima awe mtu ambaye unalala naye kitanda kimoja, inamaanisha unashare mwili mmoja, lakini tofauti ni hata kama ni ndugu yako unampenda, jirani yako, ndivyo yeye hata alivyofanya. Na ndio maana huyu binti alivyokuja alimwandikia ujumbe na akamwambia kutoka kwa Valentine wako.
Kwa Valentine wako. Nitarudi kwako. Aunty Julia, tunaona katika hii siku watu walio wengi wanavaa mavazi mekundu na tunaona pia wananunuliana maua. Na sasa hivi tukienda kwenye maduka ya karibu ambayo wanauza maua, unaweza ukashangaa unaambiwa yameisha. Hii huwa ina tafsiri nini kwamba watu wavae nguo nyekundu lakini pia wanunuliane maua na zawadi mbalimbali?
Uncle G, asante kwa swali zuri. Nadhani kama ilivyo ada kwamba tarehe 14 Februari ni siku ya upendo ama ni siku ya wapendanao, na kama tunavyojua kwamba ishara nzima ya upendo au mapenzi siku zote ipo kwenye vitu kama maua, lakini kuna rangi nyekundu, watu wanapenda sana nguo nyekundu, mavazi mekundu, meupe sio sana, lakini nyekundu sana. Rangi nyekundu watu wanaihusianisha sana na upendo ama mapenzi kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani na kinachotokea hii siku ya leo ya wapendanao ni kwamba maua mekundu yanawakilisha ule upendo, kwamba nikimpa labda mwenzangu ua jekundu nitakuwa nimekamilisha Valentine yangu. Ndio maana unakuta watu siku ya leo sio kwamba wanapeana maua tu, wanatoka out, wanafurahishana, yani wanaonesha kwamba ni siku yao muhimu ya kuweza kuoneshana kwamba kweli wanapendana.
Wewe umempa nani leo?
Mi niliyempa ua langu nishampa, alishaenda nalo huko, nimempa
Okay, asante sana. Ameshampa Valentine wake.
nyuma ya kamera, nishampa Valentine wangu.
Haya.
Kwa kweli
Kwako Mwafrika sasa nimerudi pia.
Naam.
Tunaona kuna watu ambao leo kama nilivyosema mahusiano yamevunjika, labda hajanunuliwa ua, hajanunuliwa nguo, hajanunuliwa kiatu au labda pengine hajatolewa out. Ehe. Hii ukiangalia sasa kwa tafsiri ambayo tumeiona ya kuadhimisha siku hii, ina uhusiano wowote kwamba mtu asiponunuliwa kitu fulani basi tuachane, eh?
Hapana, uhusiano haupo kwa sababu lengo alikuwa ni kwa ajili ya kutoana out, lengo lilikuwa ni kutetea. Unajua watu tunachokumbuka kwenye Valentine tunakumbuka siku ambayo alifariki ama jinsi ambavyo alivyokuwa anatetea huyu Padre Valentine. Sio kwamba ni kwa sababu alitolewa out, ni siku ambayo yeye alifanyaje? Alitetea watu na akamwaga, mwisho wa siku akafariki dunia. Sasa ukisema ni kwa sababu mnaachana, hujagewa ua, hujagewa funguo ya gari mpya, inakuwa ni tofauti. Ila vile vinakuwa ni vya ziada tu kutokana na ule watu kuonyesha upendo wao. Kwa hiyo kama hujapewa pia ni sawa. Kikubwa unajua siku hii ni kwa ajili tu ya kuadhimisha upendo. Sio kwamba siku zote mnaishi bila upendo.
Bila upendo.
Ina maana kama siku zote hamna upendo afu leo hii unakuja ndo mnaanza kutaka kuonyeshana upendo, ugewe ua, ugewe gari, hapo hakuna upendo. Hapo mnakuwa mnadanganyana tu na kwa ajili tu ya kuwekana ma status, kwa ajili mwingine tumeona kupostiana mabango.
na kupostiana, kuweka mabango makubwa,
Kwa hiyo kama mnapendana tangu zamani na ikija leo mnafanya hivyo inakuwa na maana zaidi. Lakini kama hamna siku hiyo, kuna watu wanasema hey, natafuta Valentine, yani zimefika ka wiki kabla anaanza kutafuta mtu wa kuana. Sasa huyo sio unampenda.
Lakini huku nyuma alikuwa hana.
Huyo sio umpendaye. Yaani wewe hii Valentine haikuhusu.
Ni kama fashion anafanya.
Haikuhusu. Kama hauko naye kitambo, hiyo haikuhusu.
unataka kutrend.
Okay. Bado niko kwako Mwafrika. Tunaona mwandishi wa habari ama mtangazaji na pia mjasiriamali Zamaradi Mketema. Tumeona na yeye katika kuadhimisha hii siku majira ya saa 12 jioni jana aliweza kumaliza process ya kubandika bango la mume wake. Yeye mwenyewe anaeleza, anasema kwamba lile bango amelibandika katika barabara ambayo mume wake mara kwa mara huwa anapita, na jana majira ya jioni akampeleka mume wake pale kumuonesha. Kwa maelezo yake mwenyewe anasema kwamba baada ya kumuonesha ile bango alitoka pale akaingia kwenye gari akainama chini, akawa anatafsiri sana kile kitu ambacho amefanyiwa kwamba mke wangu umeamua kuniweka hapo juu. Kitu ambacho kinaonyesha kwamba amefurahia pia kufanyiwa kitu cha namna hii. Hii wewe unalizungumziaje?
Kwanza ni kitu ambacho wengi hawakutarajia hili tukio. Na kama tunavyojua Bongo ama Tanzania ni nchi ya kutrend. Sasa yeye kafanya kwa ajili ya mpenzi wake, mume wake na baba watoto wake. Lakini watu wengine wamechukua kama trending.
Wamechukulia kama ni kitu cha
Cha
Lakini sasa
kutrend, cha
kuvuma.
labda pengine nikukatishe, tukirudi nyuma tunaona Zamaradi ameishi kama miaka 5 sasa, yuko kwenye ndoa na huyu mume wake, lakini na miaka 6 tukijumlisha na ile ya mahusiano.
kuvuma.
Na tumeona mara kadhaa kwenye vyombo vya habari, kwenye interview akihojiwa, kwenye posti zake kule Instagram amekuwa sana akimsifia mume wake na kusema kwamba ni mtu ambaye anampa vitu vya tofauti ambavyo anamsaidia kwa viwango vikubwa. Siwezi kujua kiundani kwamba pengine labda anamsaidia kwa mambo gani, ni mambo ambayo sisi tunaweza tusijue, yani yako nyuma ya pazia. Lakini sasa je, hii taswira ya watu kuona kwamba huyu anatengeneza trendi, hii inaweza ikawa kweli ni trendi au ni uhalisia wa maisha ambayo wanaishi ndani?
Kwa sababu ukiangalia kwa story yenyewe kwamba anasema aliliandaa, alitumia kama wiki 2 kuliandaa. Kwa hiyo sio kwamba ni tukio la kutrend. Ni kitu ambacho amekifanya kutoka moyoni mwake, ni ubunifu ambao ameufanya Zamaradi, na ndio maana unaona vijana wengi wanatamani kuiga hivyo vitu kwa sasa. Mabango mengi tumeanza kuyashuhudia baada ya Zamaradi, tumeona mengine hadi yani makubwa, lakini yanatoka moyoni kama alichokifanya Zamaradi. Na ukiangalia amekifanya hichi ni kwa sababu yuko na mume wake. Sasa wengine unakuta wanafanya ni kibebi tu, yani ni wameokotana siku mbili tatu, ili aweke pale amuonyeshe anampenda.
Passion.
Jambo ambalo unaona kama ni ndio wanaotafuta kutrend, lakini kwa Zamaradi unaweza kusema ni mtu ambaye kama kwenye interview sehemu mbalimbali anamzungumzia mume wake kwamba anamsifia nini, anampenda, na hichi alichokifanya ni sahihi kwake.
Nakuja kwako Aunty Julie. Tumeona katika siku kadhaa nyuma hapa, siku chache zimepita, mchekeshaji wa nchini Tanzania Tabu Mtingita, yeye alisema kwamba yeye kwa vile anavyofanya, yani kama anavyofanya Zamaradi na naihusisha na hii ambayo amefanya Zamaradi, kwamba amekuwa akipita anapokuwa anahojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, anaweka wazi kuhusiana na yule mume wake, na nilimnukuu akisema kwenye interview moja ya chombo kimoja hapa nchini Tanzania, anasema kwamba yeye anaamua kumweka wazi kwa watu, yani kwa maana kwa umma, kwamba kwa sababu anampenda na wanapendana, na vile wanavyopendana wao wenyewe ndo wanajua kule ndani. Kwa hiyo anasema kwamba mimi naamua kumtangaza kwa sababu ni wakati wa kumtangaza. Kuna wakati namtangaza na kuna wakati nitakaa kimya. Lakini akaulizwa kwamba je, ikiwa umeshamtangaza sana hivi, watu wamemjua sana hivi, mkaachana, utaongea nini? Akasema bwana, watu wanaona na watu wanatazama. Kwa hiyo huyu kama akiniacha moja kwa moja, kitakachokuja kumkuta ni kwamba walioona wakati namtangaza ndio watakao hukumu, na huyu atahukumiwa sana na hao wananchi. Je, pengine ni sahihi kuweka wazi mahusiano yako kwa jamii au kuwa na yale mahusiano ya kimya, kwa sababu kama ni upendo basi si unatoka moyoni?
Binafsi nikisema kwa mfano, unajua kila mwanadamu ana kitu ambacho anakipenda. Tukienda mfano mzuri wa wasanii, hao wote ambao tunawazungumzia ni watu ambao ni maarufu. Unaweza ukamtaja sehemu yoyote ile, hata barabarani, mtu mwingine akaelewa ni mtu gani unamzungumzia. Kila mtu ana kitu anachokipenda, na by the way, kuna watu wengine wanapenda kuweka mambo yao, yani mambo yajulikane. Yaani akianza kuwa na mahusiano na Joan, basi mtaa mzima ujue. Sio msanii, lakini mtaa mzima ujue tu, kutoka hapo kata nzima ijue, watu ambao sio maarufu.
Unazungumzia watu ambao sio maarufu.
Lakini kuna mtu anaweza akawa na mahusiano na binti mmoja ndani ya kijiji, usijue kabisa, hata familia inayofuata wasijue kwamba wale vijana wana mahusiano. Tukienda kwa upande wa watu maarufu, kuna watu ambao wanapenda, sio kwamba wanapenda mahusiano yao yajulikane, lakini wanapenda kutrendi au kutafuta umaarufu kupitia mapenzi, kwa sababu wameshagundua mapenzi ni kitu ambacho binadamu wanapenda sana kufuatilia, na kwa sababu wananchi na watu wengi wanapenda sana kuperuzi kwenye mitandao masuala mazima ya mapenzi, huyu katoka na nani, huyu sasa hivi yuko na nani. Kwa hiyo wameona kama ni fursa ya kuweza kujulikana zaidi. Hao ni wasanii, lakini kuna wasanii wengine wanazusha tu mahusiano ya hapa na pale, wanatrendisha ili mambo yao yaendelee kuwa vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna wale ambao ndani ya mioyo yao wanapenda tu akiwa na mtu amtambulishe dunia nzima ili wajue. Yaani kuna yule msanii ambaye anapenda Mimi nikiwa na mpenzi wangu fulani nitamtambulisha kokote kule wajue. Ndio kama tunajua ni best couples, tunakuwa tunazitaja, tunazipenda, vitu kama hivyo. Kwa kila mtu ana kitu ambacho anakipenda, lakini kuna watu pia utapenda mahusiano yao yako kapuni, yani wana mahusiano private ambayo unajua kabisa watu wanapendana, lakini hawajawahi kuonesha, wanayafanya ndani kwao, wanajua wanapendana, wanajaliana kiasi cha kwamba ni watu wa kuigwa, lakini hawataki kuyawekwa wazi. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kila mtu ana cha kwake. Kuna mimi naweza nikawa napenda kuyaweka wazi mahusiano yangu, wewe ukawa hupendi kuyaweka wazi mahusiano yako. Kila mtu ana chaguo lake, lakini kipi bora, kuweka wazi ama kukaa kimya? Hiyo tuachie kila nafsi, kwa sababu duniani hatuwezi kufanana.
Narudi kwako Mwafrika.
Naam.
Pengine sasa tunaona nichukue haya matukio mawili ambayo nimemuuliza Aunty Julie kwamba aliyolifanya Zamaradi la kuweka bango, maana kila mtu anayepita pale sawa, ilikuwa inajulikana, lakini ile ni kama kuna kitu fulani amekiongeza.
Mm. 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 Mm.
Na pia Tabu yale ambayo aliyazungumza, pengine hili la kuweka wazi, na wao wanasema kwamba pengine hata wakija kuachana basi wananchi watahukumu ambao wamekuwa wakiwatazama na kufuatilia. Hili linaweza likawa kweli ni sehemu ya kulinda watu waendelee kupendana na kubaki kwenye mahusiano kwa kutangaza public zaidi.
Kwanza mi sio mtaalamu sana wa mahusiano au mapenzi, lakini kwa kile ambacho nakifahamu, unajua kuna raha yake mtu ambapo anapokuwa anakutambulisha mbele za watu, yaani
Tena.
Upendo unanoga.
anapokuweka wazi
Wewe unamaanisha kuna raha fulani amempata mme wa Zamaradi?
kuliko hata kuminywa minywa, yaani kuna watu hawajulikani wako wapi, yaani hajulikani yuko single, hajulikani yuko na mtu, yaani
Yaani mtu anaulizwa bwana, vipi huko una mume?
ile
Umeolewa? Sio kivile.
yaani haieleweki. Kwa hiyo nikienda kwenye swali lako, mahusiano mazuri ni ya kuwekana wazi, kwa sababu unapomficha unamaanisha kuna kitu ambacho unacho tena nyuma, kwamba haujamwamini huyu kwamba ndio atakuwa wa kwako na labda kwenda kufunga ndoa.
Umeoa? Sio kivile, yani kidogo humu katikati.
Kwa Zamaradi ameshaoana na yule jamaa. Kwa hiyo naam.
Lakini nikukatisha kidogo, tunaona Tabu pia alizungumza akasema kwamba kama ameamua kumtangaza halafu mtu akaja akamchukua, maana yake ni amedhamiria, kwa sababu tayari anajua anachukua mtu wa mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Sasa endelea kwenye point yako ambayo ulikuwa unazungumza hapo.
Unajua Zamaradi ni mke wa mtu na wameshaoana. Ukija sasa kwa kuweka bango kwa Zamaradi ni kizuri na kimeongeza kitu kingine, na maana tayari watu walishajua kwamba huyu kashavishwa pete, lakini kwa Tabu na yule jamaa yake hawajaoana bado, bado ni
Bado ni majamaa.
Lakini wana miaka kadhaa,
wanasomana, wana miaka kadhaa, lakini bado wanatafutana yani. Kwa hiyo wanaishi yote yani kwa kisheria kiserikali wanafahamika
Hawaishi wote? La. Okay. Sasa
ni ndoa tayari
ni ndoa, lakini kwenye mfumo wa dini na jamii ambapo kuna zile ndoa mpaka tukale ubwabwa wenyewe tunaelewa mpaka kitu kilike pale, kama ni biliani ama ni nini
bado.
inapigwa.
tule, bado. Kwa hiyo ni kweli anapomweka mtu wazi alafu mtu akaja akamchukua, ina maana amefanya kusudi. Kwa hiyo ni tofauti na yule ambaye amemficha. Sasa assume mimi na mtu wangu, labda mfano mimi mtu wangu Julie, alafu nimemficha, mfano sijasema kwamba Aunty Julie ni mtu wangu, tunakula vitu gizani yani.
Mfano lakini ni wapo.
Yaani sio hadharani. Ni jambo ambalo labda isiwe kwamba hatuna malengo. Kama hatuna malengo ya kusema tunataka tuje kuishi wote, kuwa na familia, kuwa na watoto future, namaanisha kweli sawa, tuendelee hivyo. Lakini kama tuna mpango na malengo ya kuwa huko, haina haja ya kuweka siri kwa sababu ni mtu wangu na ni hivyo. Kwa hiyo mapenzi mazuri, mahusiano mazuri, kama ni kweli mna nia na future, ni ya kuweka wazi kwamba huyu jamaa ni wangu. Unaogopa nini? Una mipango gani mingine nyuma?
Weka wazi.
Lakini kuna wale wadada ambao wao kazi zao ni kuvizia wale waliowekwa wazi. Yaani umempata yule handsome, umemweka wazi, wao wanapita nao. Sasa hapo huoni pia kama kuna hasara zake kumtangaza na kumweka wazi?
Bora umweke wazi afu amchukue ili ujue tayari una sheria. Ukishamficha alafu naye anamchukua tena hivyo umemficha, utakuwa huna sheria vile. Yaani wote tutakuwa hawezi. Wewe unaiba, yeye anaiba.
Tena yote yanaumiza, yote yanaumiza. Unamweka wazi ananyakuliwa.
Bora unakuwa na sheria inajulikana kuliko hujaweka wazi inaonekana.
Alafu ni we, bora umemtunza humo kapuni.
Anko G, ukiwa hujamtangaza, hujasema kwamba fulani ni mchumba wangu ambaye unataka kuoa au ni mke,
Ni wangu au mke kabisa.
Wakamchukua.
wakamchukua, huna tofauti na yule aliyomchukua hata mkipelekwa sehemu yoyote ya sheria, kwa sababu wote kama vibaka tu. Yaani wewe umepola na yule kapola. Kwa hiyo mmezidiana nguvu tu au mnatofautiana muda wa kuja kupola.
Ukimtangaza unakuwa una ushahidi.
Una ushahidi kwa sababu tayari
Na wanaohukumu ni wale waliosikia na kuona.
ni wa fulani ulikuwa hujui, lakini huna shahidi, una nani? Utasema vipi? Huyu ni wangu, mbona hatujui? Mimi sijui. Na kuniambia, na siku hizi wadada wa kaka wengi hatusemage, mtu akiuliza wachache sana kusema kwamba mimi na mtu. Kila mtu
Sina wa kweli. Nimeachana naye wiki iliyopita.
wengi wanasema wako single. Yaani
Mwezi uliopita nishaachana naye.
Huyo ameachana naye kwa sababu ya Valentine na inawezekana.
Itakuwa jana labda au juzi au leo.
utasikia niko single. Nipo single, nipo single, nipo single. Hawasemi ukweli. Kwa hiyo inayo unakuta unachukua mke wa mtu ambaye, mwanamke wa mtu ambaye pia hataki kusema kwamba yuko na mtu.
Ilikuwa jana nilikuwa nimeachana naye.
Sasa inapotokea hiyo hajaolewa vipi?
Hata yeye hajaolewa yule mke wa mtu. Bado
Akiuliza anasema umeolewa?
Bado bado.
hajaolewa.
Sio kivile.
Sasa sijui ni vipi.
Mpango kwa mbali kama
Kwa mbali.
Kwa hiyo hii Valentine bwana ina mambo mengi.
ameolewa, kama
Kwa Zamaradi hongera kwake, kwa Tabu naye alivyozungumza siku za nyuma
hongera kwake,
Na sasa hivi ukienda
pia
as long as
kwenye
hongera kwake.
amepata furaha.
mitandao ni wengi sana wanazungumza. Lakini kwa kumalizia kabisa mtazamaji, na wewe tumekuminyia kabisa, lakini maoni yako ni muhimu sana. Endelea kucomment japokuwa ndo tunamalizia kipindi hivyo. Hebu tumalize kwa hili.
Hello.
All ni all. Je, idadi kubwa, japokuwa nishaliuliza kule, lakini hatukuliweka wazi kabisa kwamba ni kwa namna gani. Je, hivi wanavyoadhimisha ndivyo inavyotakiwa au watu wanaadhimisha tofauti? Kwa maana kwamba watu wanaenda kufanya tofauti na vile ambavyo yale malengo ya Padri Valentine ambavyo yeye alikuwa anatamani kuona.
Mimi labda nianze kulijibu. Ni unaweza kusema hii, unaweza kusema iko 50 kwa 50. Kuna ambao wanalifanya sawa kama vile matakwa alivyotakiwa kuwa alivyotaka Padre Valentine, lakini kuna wengine wanaenda tofauti. Sio kwa wale ambao wanawapenda, ni kwa wale ambao wanawatamani. Yaani mtu ana hivi mtu jana wamependana, yani jana mtu katafuta kapo jana, alafu leo hii kwa ajili ya leo ili atoke naye aonekane naye wapo kwenye Valentine.
Kwa ajili ya leo.
Huyu hayuko sawa, kwa sababu sijui huo upendo gani ambao kwa siku moja tayari ushashamili huo. Hata kama mbuyu ulianza kama mchicha, lakini mchicha hawezi kuwa kama mbuyu.
Kwako Auntie Julie sasa.
Kwa upande wao, unajua utawala wa Kirumi ulipokuwa unamzuia Padre Valentine kuweza kufanya hili tendo la kuwaunganisha wanandoa, walikuwa na malengo yao ya kutoweza kuwahusisha vijana na ndoa, kwa sababu walikuwa wanataka kuwaweka vijana zaidi kwenye swala zima la jeshi, kuwa askari ambao wako busy, sio kuwaza masuala ya mahusiano. Ndio maana walipinga sana swala zima la Padre Valentine kuweza kuweka swala zima la wapendanao, swala la kuoana, swala la ndoa. Lakini kwa kumkumbuka huyu Padre Valentine, kwa sababu yeye swala lake kubwa lilikuwa ni kuwaunganisha watu wanaopendana, si ndio? Kwa watu wanapoweza kumkumbuka kwa kuweza kukumbuka wanaowapenda, sio mbaya, ni swala ambalo naona liko sawa. Ndio maana kila mtu
Kwa kuongezea,
Na mimi naweza nikaongezea kitu.
anaposti mtu ana
nitarudi kwako. Kwa kuongezea, unataka kutuambia labda pengine wanajeshi ambao wameoa ni kweli hawafanyi kazi sawa sawa na mafunzo waliopewa?
Nataka niongezee kitu.
Utawala wa Kirumi ulikuwa ukiamini katika hilo swala kwamba akishakuwa na familia atakuwa anawaza kwamba mke wangu, watoto wangu, sasa inabidi haya mambo yasiwepo ya ndoa, ili akienda vitani ni vita, ni vita, ni vita, hana stress nyingine. Ndivyo walivyo wakiwa wakiamini.
Lakini ana ndugu, ana mama, anampenda, ana wadogo zake pia.
Sasa wao walishindwa kuwaza hicho kitu, lakini kumbe ile familia pia ndio inayompa moyo wa kuweza kufanya kazi kule vitani.
Wafunge kazi.
Mimi nilikuwa nataka niongezee kitu kimoja. Kama lengo la Padre Valentine ilikuwa ni kuwaunganisha vijana, yani waache kudonyoa donyoa, yani umemkuta Fatuma, Asha, Jose, sijui Eliza, unaruka naye alafu uoi, yani unaruka naye.
Chepuka chepuka kwa lugha ya Kibongo, acha kuchepuka chepuka.
Ndicho ambacho alikuwa akikipinga yeye. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni watu kuoana.
Jeni.
Sasa mimi nilitamani sasa kama ingekuwa inaadhimishwa vizuri siku kama ya leo tarehe 14 tungetarajia ndoa nyingi sana. Sawa, kwa sababu lengo lake ni kuwaunganisha.
Kwa maana kwamba watu waoane leo, wafunge ndoa leo.
Itakiwa yani wale ambao walikuwa hawajaoana leo itakiwa malengo yao yatimie.
Leo tufunge ndoa sana.
Wafunge.
Yani ndoa zifungishwe sana. Tuitegemea leo picha za leo ni mashela, watu sio kugaana, unampa mtu ua alafu tunakaa siku mbili tatu sio mpenzi wako alafu hujaiko.
Afu kesha amekatupa hivyo dustbin.
Kwa hiyo mimi naamini Lengo lake lilikuwa watu waishi kwa utaratibu wa dini, na ndio maana alikuwa anapingana yani mtu kuwa na vimada, kwa sababu ukiangalia huyu mfalme wa Warumi huyu Claudius alikuwa anataka watu tu yani wawe na vimada tu, nakupa na yule na yule, lakini sio mtu wako. Yeye alikuwa anapinga hilo, alikuwa anawafungisha ndoa kisirisiri.
Kwa maana hiyo
Sasa siku ya leo inamaanisha watu wafanyaje? Watakiwa
Wafunge ndoa.
wafunge ndoa.
sasa, sijui huyu ambaye hajafunga ndoa ana Valentine yake,
Anasubiri
Labda cha kushauri.
unakuta kasha mute, kamposti happy Valentine baby wake wa kwanza, kamute mwingine wa status, kaeka watu kibao.
community status huku mwingine,
Huyu angeoa asingefanya hivi.
Labda sasa cha kushauri, kwa sababu labda ni kwa namna ambavyo binadamu tulielewa kwa haraka kwamba tunatakiwa tuadhimishe kwa upendo wa namna yetu wa kimapenzi, wa kimahusiano.
Leo guest zinajaa leo.
Labda kikubwa cha kuongeza, unaona, ni kwamba tunatakiwa kuboresha zaidi hii siku ya tarehe 14 Februari.
matumizi yanageuka.
Siku ya leo wengi wapange ndoa. Yaani itapendeza zaidi, tutakuwa tuna mwenzi yule ambaye alianzisha kama Padre Valentine, na atafurahi zaidi kwamba wale watu ambao niliwaanzishia swala zima la ndoa sasa wanalifanya ipasavyo na wanaishi kwa, ataamini kwamba ule upendo tunauishi.
Kwa kusikitishwa, Kwa tofauti na sasa, leo baa zitajaa, watu watakunywa,
Je,
Guest sasa kwa.
maasi yatafanyika. Lengo lake
Masi wapi? Masi.
mtu anapolewa anaweza kufanya vitu vingi
Masi.
vya ajabu.
tofauti.
Na masi akiwa.
Mimi nikiwa sijalewa siwezi kufanya vitu vingi, lakini mtu anaweza kalewa pale pale, akishalewa atakamata demu yoyote, mwanamume yoyote, atazini naye, sio yani yoyote.
Uja? Si aliye na naye tena.
Ameshachanganya madawa.
Kwa hiyo akishalewa mtu anafanya matukio mengi sana. Kwa hiyo leo watu wanalewa, malengo hayakuwa hayo, ni tofauti na hichi ambacho kinaenda leo. Nyumba za wageni, nyumbani hapalaliki.
Nyumba za wageni zinalewa na wenyewe.
Nyumba za wageni. Nyumba za wageni zipi?
Nyumba za wageni zinabadilishwa matumizi.
Unajua nyumba za wageni, unaposema nyumba za wageni watu wasije nyumbani kwangu kwa sababu
Kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni guest house.
Guest house.
hapo ndo wanapo
Lodge zinajaa leo.
Wabongo wanajua Kizungu kuliko Kiswahili bro.
Nyumba, tatizo hilo. Nyumbani leo watu hawalali
Kumbe.
Labda Mwafrika na kuna swali sasa naomba mnisaidie kama nitakuwa niko sahihi au siko sahihi.
wengi, wanatumia vibaya.
Pia kuna mtazamaji na mimi naweza kaa kama mimi.
Umevaa nyekundu hapa, kuna nyekundu.
Mimi nyekundu zipo lakini sijavaa kwa sababu ya hii siku.
Umempa maua wifi nini kule nyumbani?
Subiri, ndio nilikuwa nakuja huko. Ndio maana nikawa nasema naleta kwenu mta comment, lakini pia kuna mtazamaji ambaye amefanya kama mimi.
Aha.
Leo ni Valentine. Tunaiadhimisha hii siku. Lakini mimi mke wangu sijamnunulia zawadi yoyote, sijamnunulia ua lolote.
Ai bebe.
Hata mimi hata mimi.
Sawa? Subiri sasa nimalize.
Ubaili huo.
Lakini kwa kawaida, siku za kawaida ambayo sio hii siku, huwa na utaratibu wangu wa kumnunulia zawadi na vitu vingine. Je, inamaanisha kwamba mimi kwa sababu leo sijafanya hivi simpendi mke wangu?
Hapana, hapana. Yaani nitalijibu vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe leo sijatoa zawadi.
Ah, hujatoa kwa sababu zako binafsi.
Zawadi sijatoa ya pesa, sijatoa ya ua, kwa sababu nyuki watashindwa pa kulala.
Ila umemposti. Umemposti.
Nyuki watashindwa kutengeneza asali tukitoa maua.
Ah, sasa kumbe umekamilisha moja.
Kwa hiyo nikija kwenye jibu lako, kwenye swali lako, Anko G,
Mimi sijampost.
Mwafrika kamposti.
iko hivi watazamaji, haya ni maneno tu ya nyuma ya kamera.
Amemposti.
Tukija kwa Anko G hapa alichozungumza kwamba kama mtu hajampa zawadi yoyote mpenzi wake kwa siku ya leo, na kwa siku za nyuma wamekuwa wakiishi vizuri na ana utaratibu wake wa kumpa zawadi, wa kumzawadia, anamaanisha hakuna tatizo kwa sababu tayari mnapendana. Hamna tatizo lolote, ni jambo zuri kwa sababu bado wewe kikubwa ni upendo. Hii siku ni ya upendo kutoka moyoni, sio siku ya kugawana maua, sio kwa ajili ya kugawana funguo za gari, ila watu wanafanya kwa sababu wanacho, wanafanya kwa sababu wao ndo wanafanya hivyo. Kwa hiyo hii kila mtu ana namna yake kufanyaje ya kusherehekea, na naamini na wewe una namna yako.
Ndio.
Ukikaa naye tu kwa furaha, mkicheka nini, mmeishi, yaani siku ya leo hiyo ni ya kudumisha siku zote ambazo umeishi naye. Leo siku ya furaha, sio lazima uende baa, uende wapi nikapata moja mbili tatu au mpe maua. Nyuki watakosa kutengeneza asali, afu utakosa kupata dawa vile vile.
Ila mtazamaji, nikukumbushe kunisaidia kucomment hapo kwenye hii video ili ukiwakumbusha hawa ndugu zangu waweze kutengeneza mabango ya mwaka ujao Februari na tarehe kama ya leo. Tusaidiane tu.
Mimi najibu hapa hapa. Sio mpaka aandike. Akiandika ataandika atakuta nimeshajibu. Mimi sitengenezi bango. Ila dunia inajua kwa sababu nimeshakuwa
Bei ya kutengeneza bango ni kubwa?
bango. Inategemea
Billboard ile.
Sema Anko G, kitu ambacho na Auntie Julia anachopenda.
na ukubwa.
Valentine ya mwaka 2023 insha Allah, Mungu akitujalia kufika.
Ehe, ehe, ahadi.
Tutafika kwani?
Natamani siku kama ya leo iwe ni siku ya tuone picha, klipu, video mbalimbali, watu wakiwa wanafunga ndoa.
Watu wamefunga ndoa ni kweli.
Sio mnasherehekea tu mnapiga moja baridi moja moto.
Na tumaua hivi tunapeana hivi.
Mimi nimefunga ndoa.
Wewe umefunga ndoa sawa.
Mwafrika, Mwafrika.
Tunatamani leo, mimi sina pete hapa, ila tuna utaratibu
Ila
Ila
wetu.
yuko kwenye ndoa.
Mimi dini yangu Muislamu, unajua hatunani sana, tuache mambo ya dini yetu.
hivi hawavagi pete? Hamvagi. Haya, sawa, tuendelee.
Kwa hiyo mtazamaji, ndio hivyo, natamani Valentine inayokuja watu wafanyaje?
Niko na wanandoa mtazamaji. Niko na wanandoa.
Watu siku ya leo waoane, ndio itapendeza, kwa sababu mtakopo itakuwa watu wanaazimisha vizuri, na hata huko alipo tunaamini mtu hata akifariki basi bado anayaona ya duniani.
Sasa
Kwa hiyo Valentine anaona leo tunavyopeana maua.
ngoja tutoe ofa sasa leo. Mnaonaje kama mtu akifunga ndoa siku kama hii, tunamaanisha mwakani, tunaenda kumshutia video bure.
Hii ni ofa tumpe mtazamaji, atutafute kabisa sisi bure.
Atutafute.
Tunaenda kushuti video na picha, masuala mazima
Tunamshutia video bure.
Na bahati nzuri tuna vifaa vya kutosha, kamera kubwa, yani ambazo unazijua kubwa kubwa, kamera za kutosha, stand, sijui mic, yani kila kitu,
atuachie. Yaani bibi harusi kaweka mapozi yote.
Na ukitaka live tutaenda
yani mpaka live, yani harusi yako, na itakuwa
Hivi ni tarehe ngapi?
tarehe 14.
inaangaliwa live na watu wengi.
Mtazamaji, naweza nikapanga hiyo ndoa yangu siku hiyo, wewe waache wajichanganye.
Hamna shida, hamna shida. Hata wewe ukiolewa hiyo siku, sisi hatuna shida.
Ila sio mbaya. Kitu kingine kama kwenye comment leo tutarajie tuone kwenye comment zenu, unaweza ukaweka picha ukiwa na mtu wako, comment yako hapo, ukaposti comment yako, ukaweka comment yako ukiwa na picha ya mpenzi wako, ukaweka umeunganisha picha yako na mkeo au mtu wako, ukaiweka hapo, afu ukaandika ujumbe wowote kwa mpenzi wako, ataiona kupitia Simamia TV.
Jamani. Mtazamaji, jamani, nimeahidiwa video na picha bure. Sasa weka pale ile namba basi
Ukiolewa hii siku
Bure.
tufanye mambo.
mwakani, siku kama hii, Simaanisha Jumatatu, inamaanisha tarehe kama hii, mwezi kama huu, ila mwaka unaokuja.
Tuoane. 14. Mtazamaji usiniangushe, mtazamaji usiniangushe. Weka pale namba tuoane mtazamaji.
Kama utakuwa yani unafunga ndoa hiyo siku, yani tutaamka saa 11 tunakuja kwa ajili ya shughuli yako.
Ndio niko namuomba mtazamaji anitafute.
Yaani hiyo siku hatutafanya kazi nyingine.
Na tutakuwa live.
Tarehe 14 Februari dada ataolewa.
Bwana, sisi tumezungumza mengi sana, lakini mwisho wa siku yote yamekufikia. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini pia niko na wenzangu Mwafrika pamoja na Auntie Julia. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com kwa vipindi mbalimbali na vipindi moto. Tunasema 2022 hatupoi.
Hatupoi. Lakini kikubwa, happy Valentine Day to you watazamaji wote, tunawapenda. Mimi nyote ni wapenzi wangu, nyote nawapenda.
Imeisha hiyo.